Kristo makofi nzuri zaidi, zaidi, tena zaidi. Haleluya kwa Simba. Haleluya, haleluya. Basi tena kabla haujaketi ningekuomba kwamba mikono uinue juu, na katika kuinua mikono yako juu ufumbue kinywa chako na unisaidie kumpenda Roho Mtakatifu kwa kumwambia kitu kizuri tu. Mpende Roho Mtakatifu, mpende Roho Mtakatifu. Penda Mtakatifu ni wewe, kando na wewe hakuna mwingine. Wewe ni Mungu, umejaa heshima, adhama na utukufu. Ninakuinua Mtakatifu Mungu mwenye enzi zote. Unastahili, unastahili, unastahili mwanakondoo uliyechinjwa. Asante kwa sababu ya pendo lako la Kalvari. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tunakuabudu kwa sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu, ahadi ya Baba kwa ajili ya kanisa. Ikawa mapenzi yako nzuri kwamba tukajumuike katika mlima huu ili upate kutuhudumia. Mtakatifu Roho uishie milele, tunakupa ibada, adhama na utukufu. Chukua hatamu, nifiche nyuma msalaba wake kwa waume wakuone wewe uliangikwa kwa ajili ya dhambi zetu, Kristo mwana wa Mungu. Asante, nifiche nyuma msalaba, nifiche nyuma msalaba, mdhihirishe mwana ili kwamba Baba akatukuke katika mwana. Haleluya kwa Simba, haleluya kwako Mtakatifu uishie milele na milele. Ufalme wa Mungu unganika na moyo wangu, moyo wangu unganika na mioyo ya watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunakupenda. Na watakatifu wanasema, sema amina ya afya nawe. Na watakatifu wanasema amina. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. And as scripture says, your people shall be willing in the day of your power, from the womb of the morning in the beauty of holiness. We are willing today, and we are declaring it the day of God's power. You can sit in your heavenly places. Mnaweza keti katika mahali penu pa juu. Haleluya kwa mwana wa Mungu. Hallelujah to the Son of God. We began on a journey yesterday, and I told us I would be speaking to us on matters intercession. Tulifunga safari jana na nikatueleza ningetunenea katika habari ya uombezi, katika jukumu la uombezi katika kuvunja uzembe ama kuzembea. Na maombezi ikiwa ni tawi moja tu ya vitu vile vizuri ambazo Mungu alituandalia ndani ya Kristo Yesu tupate kuishi kwayo. Nina heshimu neema mbalimbali ambazo zipo nasi katika kongamano hii. Mwenyezi awatende mema wajoli wenzangu, watumishi wa Mwenyezi, na heshima ya kipekee nampa nabii wa nyumba hii, baba wa ili eneo na kusanyiko mzima ya Oasis, pamoja na mama. Moyo wangu na waheshimu na wapenda tena sana. Amen. Basi jana katika safari yetu tulifika mahali ambapo tulikuwa tukichambua kitabu cha Uamuzi, kitabu cha Waamuzi, tukaona kwamba kuna duara ya vitu vinne vilivyokuwa vikizunguka zunguka. There was a circle of four things happening, and we can identify with the same in our time. There was a rebellion. There was a preview of the book of Judges. There was rebellion, and there was retribution after rebellion. And when the people repented, then they were restored. And then they rebelled again, and retribution came, and they repented, and God restored them. Waliasi, adhabu ikawashukia, wakatubu, Mungu akawarejeza. Waliporejezwa wakasahau Mungu tena, wakaasi. Na Maasi yale, adhabu ikashuka, na kwa ile adhabu makali yake wakamlilia Mungu kwa toba, Mungu akawarejeza tena, na waliporejezwa wakasahau, wakarudi tena kufanya nini? Kuasi. Kwa hivyo njia ya kushinda duara hii ya kushindwa ni kukesha na kuomba na kutii. The only way to overcome this circle of defeat is prayer. You pray and you watch, and then you obey. Then you pray again and you watch, and after you have seen and received instructions, you obey. That is the only way to defeat the circle of defeat, which is rebellion, retribution, repentance, and restoration. So we left off in the place where I told us that the moment the children of Israel, the moment they served the gods of the land and got into league with the Canaanites, their service life and their worship life was affected. Walipoingia katika makubaliano na mapatano na wenyeji wa nchi ile na kuabudu miungu yao, maisha yao na tembea yao na Mungu iliathirika, walivurugika. Na nikatueleze, ijapokuwa tupo duniani, sisi sio wa dunia hii. Kwa hivyo roho yetu lazima ing'oke mbali na dunia, ndiposa tuweze kulete mabadiliko. Tunapoingia katika hali ya kushurutishwa na Roho Mtakatifu, tutaacha maeneo za uzembe na kuruhusu mng'ao wa utukufu wa Mungu ionekane katika himaya zetu, bila kujalisha ni wapi tutakuwa tunapatikana tupo. Na hili ni jambo ambalo yapaswa kurudiwa rudiwa kabisa mpaka tufike mahali ambapo tunapata ujasiri katika ushawishi wetu. Na kama vile Yesu alisema kwamba na wapeni nguvu juu ya nguvu zote za shetani. Mtakanyaga nyoka na nge. Kukanyaga kule nilisema kama vile Kiingereza nasema ni kukanyaga ukibamiza na kusugua kiasi kwamba ishe treading upon. I give you power over all the powers of the enemy and you shall tread upon serpents and scorpions. Sio kule tu kugusa kwa unyayo wa mguu, kuna vile unathibitisha mamlaka ulionayo kwa ulimwengu wa roho ndio ufike katika kumiliki katika dunia ya wanadamu. Apewe sifa Mwokozi. And I told us that if you allow your spirit to stay with the spirit of the world, you cannot be an intercessor. If you allow your spirit to stay with the spirit of the world, many started well. Wengi walianza vizuri, but they forgot God. Therefore God sold them into the hand of their enemies. Wengi walianza vizuri katika tembea ya wokovu, katika adabu za maombi, adabu ya utakatifu, kufunga na kuomba, kumtumikia Bwana kwa talanta, karama mbalimbali na mali tulizonazo, lakini kufika mahali wakamwacha Mungu. Na ukimwacha Mungu, Mungu ukimwacha naye pia anakuacha, basi unapatikana umeuzwa mikononi mwa adui na unaanza kuvurugika na unajikuta katika ile duara na mzunguko ya kushindwa. Biblia inasema katika Zaburi 44 mstari wa 12. Zaburi Psalm 44 verse number 12. The Bible says, you sell your people for next to nothing and are not enriched by selling them. This man is looking at God and is looking at the people of God, and it's like the people of God have been sold into the hands of another authority because of their sin. God has removed his hands and another authority has taken charge over God's people, and he looks at what God has been given in return and he says next to nothing. Actually, and whatever it is you are getting by removing your hand from them does not increase your riches. You are rich already. Kwa hivyo anasema kuna ile hali ya watu wa Mungu kuuzwa mikononi mwa watesi ama wabaya wao kwa sababu wameikataa Mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama tutang'oka kutoka kwa maeneo ya uzembe, lazima tuinuke kwa azimio toka mioyoni mwetu na akili safi, tukakataa mapatano yasiyo sawa, ili kwamba Mungu akubali na ajivune kujitambulisha nasi. Lakini kama patakuwa na vitu ambavyo viko sawa maishani mwetu, Mungu atakosa majivuno ya kujitambulisha nasi, na adui atachukua ile nafasi kama mwanya ili kwamba atuweke chini ya utumwa kwa hali ya kuzembea. Mtu aliyezembea hawezi akafurahikia uhalisi wa vitu ambavyo Kristo alikufa msalabani ili kwamba viwe halisi kwa watu waliokoka kama mimi na wewe. Kwa hivyo hapa ni lazima. Hapa sio labda, sio pengine, sio huenda ikawa. Muokovu leo lazima afike mara anafanya uamuzi wa kuazimia kwa akili safi kwamba mimi nakwenda na Mungu na nimeamua kama ni gharama nitalipa na nisonge mbele. Katika kufanya ule uamuzi, Mungu pia anafanya uamuzi kusimama nawe. Lakini kama ufanyi huo uamuzi, basi inabaki kwamba kinga ya Mungu kiondolewa, adui anachukua ile nafasi, unabaki ni kama vile umeuzwa. Mungu atunusuru. Mungu na atunusuru kanisa la Kristo. Amen. So anytime when you serve another authority, what you had overcome returns. Wakati unatumikia mamlaka nyingine kando na Mungu, kile kitu ambacho ulishinda kinarejea. Kama ilikuwa ni magonjwa ambayo ilikuwa inakutesa kabla uje kumtumikia Mungu, inarudi tena. Maana unapokuja chini ya mamlaka na utawala wa Kristo, kuna vitu vinatimka, vinang'oka, vinagongwa, vinakwenda. Lakini siku ukimwasi Mungu na kurudi tena katika utumwa wa dhambi na wa shetani, katika hali ya kuzembea, kama ni ugonjwa na mambo ya kinyume na laana ambazo ziligongwa zikaenda, zinanyong'onyea, zinarudi tena, zinachukua mamlaka juu ya maisha yako. Kwa hivyo you should not change your service and your worship, because God is not ready to share you with Baal. Mungu hayuko radhi kukushiriki na shetani. Mungu hataki kukushiriki na mapepo. Ndio maana anasema tutoke katika maeneo ya kuzembea, tuingie katika kusukumwa na pendo la Kristo, kwa kupenda vitu vile ambavyo Mungu anapenda, kwa kutenda vitu vile ambavyo Mungu anataka tutende, na kwa kukubaliana naye kwa mujibu wa neno lake. So God is not ready to share you with Baal. That's why the Israelites possessed only 10% of the allotted blessing. Wanaisraeli waliruhusiwa kumiliki baraka asilimia 100, lakini walimiliki asilimia 10 peke yake, na hiyo haikumpendeza Mungu. Kwa hivyo hata na sisi leo kuna vita ambavyo kifo na kufufuka kwa Kristo imeweka tayari kwetu sisi kufurahikia kwa hii tembea ya imani, lakini kama hatutainuka na kuacha uzembe, zitabaki ni ndoto ama vitu tunasoma tu kwa Biblia, uhalisi hatutaziona. Ndio maana lazima inakuwepo kwamba tuhame maeneo ya uzembe. Mungu atusaidie sana. Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi. Tulikuwa katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 3, unipe mstari wa 9. Biblia inasema, when the children of Israel cried out to the Lord, the Lord raised up a deliverer for the children of Israel, who delivered them, Othniel, the son of Kenaz, his younger brother. When the children of Israel cried unto the Lord, hallelujah. When they cried unto the Lord, the highest form of prayer is a cry. Wakati ambapo waliasi na adhabu ikashuka juu yao na adhabu ikazidi kwa makali, walimlilia Mungu. Hilo neno linalotumika kulia pale sio kulia ya machozi tu, ilikuwa ni aina ya maombi katika kitengo cha juu ambao ningelipenda kukushirikisha katika hii awamu niliyojaliwa. The highest form of prayer is a cry. When the Bible says you read the book of Judges Through and through, every time the four circles played out, a time came when the oppression became so sore and the children of Israel lifted up a cry. And the same can be contacted in the book of Exodus. When the oppression was too much, they cried unto the Lord. The highest form of prayer is what I call a cry. Kilio ndiyo kilele cha maombi. Maombi katika kilele chake ni kilio. Highest form of prayer is a cry, if you like, a groan. Kuugua. Kuugua ndiko kule kulia kule, sio kilio cha nje. Ama kwa kweli kuna hatua tatu katika kuomba. There are three steps in prayer. If we are going to engage in the same, complacency will not maintain its hold on us. Kuna hatua tatu, three steps of prayer. Number one is wailing. The second step is mourning. And the third step is groaning, which is represented by the word they cried. Kwa hivyo katika Kiswahili Mungu atanisaidia ili kwamba niweze kufafanua kwa hali ya kueleweka. Nimesema kuna hatua tatu ya maombi na hatua ya juu zaidi ni kilio ama kuugua katika roho. Na hiyo ndiyo eneo la maombezi ambayo tumeitwa tutende kwayo. Na kiwango cha kwanza cha maombi ni Kiingereza kinasema wailing. Mtu anaelia kwa sauti kubwa, sana sana kama ukikwenda sehemu za ukanda wa sehemu za ufuo mwa ziwa Victoria na ukanda wa magharibi mwa Kenya, mtu kama amekufa, watu wa karibu naye huwa wanachukua kilio cha sauti wakipiga kelele. Kuna wale ambao ni kama wanawajuza watu katika maeneo kwamba kumeharibika huku kwetu, amekufa mtu. Kuna kilio ambayo inakwambia kuna mambo imeharibika. Wengine siku hizi ni wakupewa vibarua ya kulia ili kwamba kuonekane jamaa hakuwa mwenyewe, ako na watu wake. Kwa hivyo mtu anakuja analia, hana uhusiano wote na marehemu, lakini kuna ile sauti ile ya ukelele, ni kama anapiga ukunga, sauti kubwa ya juu. Kwa hivyo katika maombi, wailing is but the beginning of prayer. When you wail, you have just but begun. Kwa hivyo kiwango cha kwanza ni hiyo ya kupiga kelele, ni kilio lakini haijatoka ndani, ni ya kutoka hapa kwa mdomo wenye kelele. Unaweza omba kwenye makelele mengi ukilia na malugha zako zote hizo ambazo unajua na machozi pengine kutoke na makelele, lakini bado haujapenya na kufika mahali Mungu anakutaka ili ushinde uzembe. Unaweza lia, uzembe bado imekushikilia tu. Kwa hivyo the first form of prayer is wailing. The second form is now mourning. Mourning ni ile ambayo sasa mtu akifa. Nitumie mfano ya kufiliwa na mtu. Ukifiliwa na mtu wa karibu na wewe, kilio cha kwanza kinachokutoka ni ambayo ile kulia ya juu juu ya kupiga kelele. Lakini akisha kuzikwa, sasa kunakuwa na kipindi cha kuomboleza. Ndio unakuja kugutuka na kujua kwamba ala, hii kitu haiendi, hii uchungu haiendi, ipo na mimi imenikwamilia, yani kula, huyu jamaa harejei, hii hali kumbe ni mbaya. Yani sasa roho yake inaanza kuiangalia ile hali, ukiomboleza, waikumbuka habari yako umebeba kwa akili, ukitembea unaomboleza. Sasa kunakuwa ni kipindi cha maombolezo. Hiyo ni kiwango cha pili cha maombi. Katika Yeremia akiongea katika kiwango cha kwanza anasema kwamba mambo ni mabaya lakini macho yetu ni makavu. Tuletee wanawake wa kulia, wachukue kilio ili kwamba roho zetu zikorogwe, macho yetu itoke mitaro ya maji, tupate kulia kwa sababu ya matatizo yanayovuruga taifa la Israeli. So wailing number one. Number two is mourning, where now you look at your situation and say, complacency is killing me. What is this? I need to rise and go there, but I don't have the strength. This thing is terrible. I need a change in my marriage. I need a change in my family. I need a change in my business. I know what I should do, but I lack the strength. So you look at the situation and you are mourning in prayer. But that being good as it is, is not enough. There is a higher level of prayer which is called crying, or rather groaning. Mahali ambapo sasa roho inaunganika na wewe, ikiunganika na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaunganika na roho yako na anashikamanisha roho yako na madhabahu ya mwana kondoo iliyoko mbinguni, na kutoka pale kilio inamfikia Mungu kutokana na maandishi yaliyoko katika madhabahu ya mwana kondoo iliyoko mbinguni. Kilio ya namna hiyo Mungu Anasikia, maana inachochelewa na Roho Mtakatifu. Na katika mkutano huu wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, kongamano ya mwaka 2018, Roho Mtakatifu inabidi aunganike na roho zetu mara nyingine tena na atusukume katika ile lazima ya kuomba kulingana na maandishi yaliyoko kwa madhabahu ya Mwana Kondoo iliyoko mbinguni, kwa habari ya ndoa zetu, kwa habari ya watoto wetu na kisomo chao, kwa habari ya afya ya miili yetu, kwa habari ya maendeleo ya miradi yetu na biashara zetu, na hata pamoja na huduma zetu. Kama tutalia kilio aina ya kuugua kwa kilele cha kiwango cha tatu, basi Roho Mtakatifu lazima aunganike na roho zetu na tunyanyue tukafanya maombi juu ya kilio cha juu juu, juu ya kuomboleza, bali katika ile hali ya kuugua kwa Roho Mtakatifu kwa hali na maneno yasiyoweza kutamkwa. Basi hiyo ndiyo itakayoleta badiliko. Sio maombi ya juu juu ya dharura za haraka haraka ambazo mtu anaomba, oh God bless this food before we take it in Jesus name, na uko mwenyewe before we take it. Sio maombi za haraka haraka za fujo, my father my God my Jesus my father my God. Hii haivunji uzembe. Sasa mtu ambaye ameshatoka kwa hiyo ya kwanza, amevuka ya kuomboleza, akili iko timamu, ameshaona mwisho wake, anamtegemea Roho. Roho nisaidie, hata maneno ya kusema sina, uchungu umezidi. Sasa Roho anakupa maneno, anasukuma roho yako. Apewe sifa Mwokozi. Na pale haufiki tu kwa kusaga ndimi, pale unafika kwa kubebwa na Roho. Kuna kuomba kwa Roho, kuna kuomba na Roho na kuna kuomba kwa Roho. Kwa hivyo unaanza kuomba kwa Roho. Unaanza kuomba na Roho, alafu unaingia kwa kuomba kwa Roho. Nitakufafanulia hiyo tukisonga. Apewe sifa Mwokozi. And so they cried unto the Lord. The highest form of prayer is a cry. Wamama, kwa nazungumza kwa mkutano wa mama nikasema, wamama wenzangu mtakubaliana naye? Wakaniangalia, kulingana na maandiko mimi pia ni bi harusi wa Kristo. Kwa hivyo nikisema mimi ni mama mwenzako utachukuliana nami, na hata Biblia inasema we are all the sons of God. Kwa hivyo kulingana na Mungu katika hali ya roho hakuna jinsia. Mimi ni bi harusi wa Kristo, wewe ni bi harusi wa Kristo. Mimi ni mwana wa kiume wa Mungu, wewe ni mwana wa kiume wa Mungu. Kwa hivyo wamama ambao wamejaliwa kujifungua watoto watakubaliana na mimi kwamba hata wakunga wanajua ukiingia katika ile wadi ya wamama kujifungua, kama umekuja na kelele zako zile za mwanzo, kilio cha kwanza katika kiwango cha kwanza, wanakuangalia wanasema, mweke hapo, wapewa kitanda, alafu ni kama wamekusahau, wanashughulika na wengine, wamejua bado umesumbua mzee, umesema nipeleke, wanajua bado huyu mweke pale, bado yuko kiwango cha kwanza. Alafu wanapita wanashughulika na wengine, wewe wameshakupa mali, umekaa, wamekupima pima, wamekuacha, wamejua huyo mwache, tunapiga kelele. Kelele inavyozidi kupungua, unaingia kwa kiwango cha pili cha kuomboleza. Sasa unaenda wanasema karibu, lakini bado. Ikifika kiwango cha tatu pale, sasa ile hali ya mtu ananiangalia anashangaa, nimejuaje hii mambo? Mimi ni mtu nimeoa bwana. Na siku hizi katiba ni nzuri, tunaruhusiwa unakwenda na mama pale. Mara nyingine unaruhusiwa unakaa pale unamshika mkono mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo nimeona mambo kiwango cha pili, nimeona kiwango cha pili pale, nimeona mambo. Unamwona mama wenyewe haongei, amefika mahali anatembea, anasema zake. Na wanashughulika na vitu vyao, hawana shughuli naye. Mbona wamejua huyu yuko level ya pili bado. Alafu akiingia level ya tatu hata ile kilio usikii. Sasa anaugua, unasikia tu nywele akishika ni kama anararua, akishika shuka ni kama atapasua ipasuke kwa mikono. Wanasema sasa wote wanakimbia, wanakuja wanamfikia. Wamejua huyu sasa yuko tayari kuzaa muujiza, kitu kizima kitatokea hapa. Anapata umakini wote. Travailing in prayer. The highest form of prayer is called groaning. You don't arrive there by noise. You don't arrive there by making Noise and crazy sounds. Authority is not established in volume. Before you operate authority, the Holy Ghost must come upon your spirit and catapult you from the realm of man and usher you to the third heavens, your position of authority in God. Na ukifika pale unagubikwa na utukufu wa Roho Mtakatifu. Unachotamka kutoka pale inasimama katika ulimwengu wa wanadamu. Ibilisi katika ulimwengu wa roho wa pili, mbingu ya pili, anatandikwa na anaondolewa, na unachotamka kinasimama, maana umetamka kutoka pembe ya mamlaka. When you travail for 30 minutes in prayer, few intercessors arrive there. But when you travail for 30 minutes in prayer, ni kama umelima ekari moja ya shamba. Umeisha uwezi, na kitu ambacho umekizaa can abide for 30 years because you have given birth to something solid. The spirit world of the devil cannot question it. Ulimwengu wa roho ya ibilisi haiwezi swalisha. Kama Roho Mtakatifu atapachika roho yako mimba ya mzigo alionayo Mungu katika habari ya hiyo ndoa, kwa mzigo alionayo Mungu katika habari ya watoto hao, masomo yao na afya yao, kama Roho Mtakatifu atapachika roho yako mimba na mzigo alionao katika habari ya hudumu ulionayo, na ujikute maneno yako mengi ya Kizungu na Kiswahili na Kijaluo na Kitaita, Kimeru na Kikamba imeisha, lugha imekwisha, ufahamu umeisha, ni roho inaugua kulingana na muongozo wa Roho Mtakatifu. Ukaugua, utazaa kitu ambacho ibilisi hawezi swalisha. Uzembe itakoma na Mungu atatukuzwa katika hiyo ndoa, katika hiyo biashara, katika masuala ya himaya yako, maana ndio mapenzi yake kwamba adhihirike katika anga zote ambazo amekuweka umwakilishe kwayo. Kwa hivyo tunachohitaji in this Holy Ghost conference, even as God is zeroing on crucial areas to school us on matters sonship, to school us on matters intercession, to school us on other crucial areas, it is imperative that the Holy Ghost come upon every believer and empower us not just to be prayers, not just to be prayer warriors, but to become intercessors in the Holy Ghost. Inua mkono useme, ninajisajili kwa neema ya Roho Mtakatifu kuja juu yangu. Omba Bwana, si ulikuja kanisani kuomba. Inua mkono useme, ninajisajili kwa neema ya maombezi. Sijui kuomba. Roho Mtakatifu nisaidie kuomba kulingana na mapenzi ya Baba. So shall it be in Jesus name. Hallelujah. Hawa watu walikuwa ni kama mimi na wewe. Hawakuwa watu wa ati watu wa kabila ya Yesu kwa mwili, ati walikuwa watu wa karibu sana na moyo wa Mungu. Walikuwa karibu na moyo wa Mungu, lakini walikuwa na vituko vyao. Walikuwa wanafurahikia raha ya Mungu, kisha wanasahau Mungu yupo. Wanavunja mipaka ya covenant, wanafanya vituko, adhabu ikishuka wanalia, wanaomboleza, hakuna kitu. Lakini wakianza kuugua, Mungu anaguswa, Mungu anashuka, anainua mwamuzi, anakuja anapiga maadui na kuwapatia uhuru. I see your deliverance coming your direction on this mountain. Katika mlima huu Mungu amekuinulia ukombozi. Tangia tuanze Jumanne na leo tukiwa ni Ijumaa, ukombozi wako umekaribia kuliko hapo awali. Bwana apewe sifa sana. Atukuzwe Mwokozi. Glory be to God. Zaburi 108 mstari wa 4. When the Spirit of God comes upon your spirit, God will make you a flame of fire. Wakati Roho Mtakatifu ameshuka juu ya roho yako na akakunyanyua, akakurudisha. By the way, masuala ya maombi imekuwa na changamoto nyingi. Utagundua kwamba ukiingia kwa maombi, sijui kama ni mimi peke yangu, lakini katika maombi utakuja kugundua kwamba unavurugika katika akili. Ukiingia kuomba unakuta kwamba kuna vitu vingi vinakuja kwa akili yako. Unawaza habari ya vitu vingi nyumbani, kazini, biashara na kila kitu ambacho unatenda. Na katika kuziwaza unavurugika mpaka zingine unakemea, in Jesus name, achana na mimi, nimekuja kuomba, nimepiga magoti. Unamkumbuka yule ambaye unamdai, unakumbuka yule aliyekukwaza.
Akili yako ni kama uwanja wa ndege, vitu vinatua vikitoka, vinatua vikitoka, na umepiga magoti. Kaa pale, kaa pale. Nimeketi na gwiji moja wa maombi, na katika ushirika nilikuja kugundua kwamba siri ya kupenya katika kufika kwa kiwango cha tatu, ukiingia kwa maombi usije ukawa na pupa. Piga magoti pale mpaka Roho Mtakatifu akuja kugubike. Usiingie pale na kuanza kupayuka payuka. Fika pale, piga magoti na tulia. Mawazo yako yatangatange, yaende soko mjinga, yaende Kayole, yaende wapi, yarudi. Wewe kaa pale, usitoke. Hata usingizi ukaje ukuchukue pale. Amka, endelea, usitoke kwamba nimejaribu, ngoja unapiga amina kama unavuta duve. Baki pale pale mpaka wakati hizi vitu zote zimetandikwa na upako umeshuka, ikafagia akili na unahisi upako umeshuka. Mungu akishakurejesha katika nafasi yako ya utendaji kwa mbingu ya tatu, kuanzia pale sasa una uhuru wa kuanza kuomba, maana maombi utakayotoa kutoka pale itasimama. Ayubu anasema utakusudia jambo nalo litathibitika. Utakachotamka mamlaka yake itakuwa imekuja na upako wako utakuwa umekuja. Kwa hivyo maombi unayofanya kutoka pale lazima yachukue nafasi. Lakini hayo unayoingia tu na kuanza tu, umeshafika, oh my Father my God, tumekuja, haleluya, ndugu fulani, hebu tuingize katika uwepo wa Bwana. Kwani ulikuwa wapi? Tunapaswa kutembea na uwepo kila mara. Kwa hivyo tulia mpaka akili ing'oke, mpaka Roho akuja kubatize, akurejeshe kwa nafasi yako. Ukishaingia kwa nafasi yako, utajuaje umefika pale? Upako utakuja. Na utajuaje umefika kwa nafasi yako? Mamlaka itashuka. Unachotamka kutoka pale inachukua nafasi. Apewe sifa Mwokozi. Atukuzwe mwana wa Mungu. And so sala la moyo wangu ni kwamba Mungu atatusaidia ili kwamba tufike mahali ambapo tutaugua. Bwana apewe sifa sana. Bwana atukuzwe. Nimekuwa nikitoa mfano hata hawa mbwa ama jibwa tunaokuwa nao nyumbani. Kuna watu wakatili, akimwona mbwa ni wa kupigwa mawe. Mbwa ukisikia kama amepiga kilio cha sauti kubwa, huyu hajapigwa kisawasawa. Akipigwa vizuri, sauti anayotoa ni ya kuugua. Na unajua huyu amepatikana. Lakini huyu hata pengine hata ni mkia tu ndio mtu amekanyaga. Lakini akawekwa rungu ama kitu hapa kwa ubavu nzuri, nasikia tu na anachomoka, kimempata. Naomba Roho Mtakatifu ashuke juu yako kwa hali ya kuugua kwa hilo swala. Mtumishi wa Mungu, ili jambo nimeliombea sana Bwana. Nini unaniambia? Mungu asikii. Mungu yuko radhi kusikia. Masikio yake sio nzito asisikie. Ni mimi sijafika mahali pa kuingizwa nafasi yangu ya mamlaka. Maana pale nikiomba, nitaomba kulingana na orodha ya vitu vilivyoandikwa kwa madhabahu ya mwana kondoo iliyoko mbinguni kwa habari ya hili jambo nililoleta mbele yake, na lazima atajibu. Tuliambiwa vipi jana? God has no dustbin for prayers. You make any prayer, God takes cognizance of the prayer. So we need to be persuaded in our hearts, be convicted to know that God is willing and ready to answer. When you operate from our position. When you cry to God, what happens? Ukimlilia Mungu nini inafanyika? Psalm chapter number 22 verse number 5. Deliverance comes. Kwa nini lazima tuugue? Why should we cry? The highest form of prayer. They cried to you and they cried to you and were delivered. They trusted in you and were not ashamed. So when you cry to God, number one, what happens? Deliverance. Ukimlilia Mungu, anashusha ukombozi. Cha pili, verse number 24, Psalm 22. Give me verse 24. When you cry to God, He will not despise your affliction. For he has not despised nor abhorred the affliction of the afflicted, nor has he hidden his face from him. But when he cried to him, he heard. When you cry to God, may I declare in your spirit world as a minister on duty this morning, as you continue to cry to God from this mountain, deliverance shall answer for you. As you cry to God, he will not despise your affliction. Hata dharau mateso yako. Ukilia, atashusha ukombozi, number one. Number two, ukilia, hata dharau mateso yako.
Number 3, what happens when you cry to the Lord? Psalm 30 verse number 2. Healing comes. Psalm 30 verse number 2. When you cry to God, ukimlilia Mungu nini inafanyika? Zaburi 32, uponyaji. Oh Lord my God, I cried out to you and you healed me. Bwana, hili ambalo jamaa anasema hapa sio ile kulia, Mungu wangu wewe unanijua, hii kitu imenilemea, oh Jehova, Jehova. Huyu jamaa amepita viwango mbili akafika kwa ya tatu, ndio uponyaji ukashuka. So when you cry out to God, deliverance comes. Number 2, he will not despise your affliction. Number 3, healing is released. May your healing come in the name of Jesus. May your healing come in Jesus' name. When you cry to the Lord, what happens? Psalm chapter number 31, verse number 22. Psalm 31:22, for I said in my haste, I am cut off from before your eyes. Nevertheless, you heard the voice of my supplications when I cried to you. Unapomlilia anasikia sala zako na anajibu maombi. Hallelujah. The groaning has a voice. The groaning, listen to that. Nevertheless, you heard the voice of my supplication when I cried to you. Nilipokuwa naugua, ulisikia sauti ya kilio changu. Kule kuugua, kumbe kuna sauti. Mtu anapougua utahisi ni, ukitega masikio utasikia ni kama maneno anayotamka sijui ni lugha gani, hauelewi. Lakini Biblia inasema kwamba sauti ya kilio kile kumbe Mungu anakisikia. Biblia inasema hakuna mtu ambaye anajua kuomba, kadhalika Roho Mtakatifu anasaidia udhaifu wetu kwa kutufanyia maombezi kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye achunguzae nia anajua, achunguzae moyo anajua nia ya Roho. Apewe sifa Mwokozi. Na Yesu Kristo alisikika katika kuugua kwake. When Jesus made prayers with groanings and great cries, he was heard. What was the voice of the cry? Because the last word he spoke was, Father, if it be your will, let this cup pass from me. Nevertheless, not my will, but your will. And then he continued to groan. And the voice of the groan was heard. And God gave him grace to go through. Hallelujah to the Son of God. So God hears, the groaning has what? A voice. Kuugua kule kuna sauti, na hiyo ndio Mungu anajibu. Hiyo ndio Mungu anajibu. Apewe sifa Mwokozi. He continued groaning. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiungana na roho yako anazaa muujiza. Anazaa muujiza, na muujiza ule ukizaliwa uwezi jisifu ukasema, ni mimi niliomba. Unaona hapa watu wanaokoka kwa crusade, niliugua, niliomba. Wewe ni chombo tu, sahani inayopakuliwa wali, kikombe kinachowekewa uji akijisifu. Wewe ni chombo tu, ni Roho alikuja juu yako akakuwezesha kuugua. Kwa hivyo sifa na utukufu ni zake yeye. Hauchukui utukufu kwamba nimeugua mpaka kapona, nimeugua ukombozi ukashuka. Ukombozi ni wa Mungu, wewe ni chombo amekutumia tu. Kwa hivyo unabaki katika hali ya unyenyekevu, kama vile unatendeza jukumu lako kama nani? Kama muombezi kwa nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu. Apewe sifa Mwokozi. Ujue katika sifa kila mtu anaweza sifu, lakini ibada unaabudu mwenyewe. Na hata kuomba huku kwa jumla tunaweza omba sote, tuko prayer meeting, oh, kila mtu anaomba, let us pray, let us pray for our roads, tuombe mabarabara na njia zetu. Watu wanaomba, watu wanaomba, lakini tukiingia sasa katika kuugua, unaingia mwenyewe kama vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Na kusema hivyo haimaanishi kwamba sasa uvuruge vitu na watu kwa sababu mimi sasa naugua, ninaomba katika Roho. Roho wa nabii anamtii nabii. Huwezi vuruga mkutano eti sasa niko chini ya Roho Mtakatifu, utetemeke kama tingatinga, uvuruge orodha na kila kitu, watu wamenyamaza, wewe bado umepepeta pepeta mambo. Roho Mtakatifu akikuja juu ya roho yako atakupatia adabu na nidhamu ya kufata taratibu iliyoko na kuheshimu mamlaka mahali popote ambapo utajikuta upo. Apewe sifa Mwokozi. So when you're led of the Spirit, you will not disrupt meetings, because the spirit of a prophet is subject to the prophet. Biblia inasema walipomlilia Mungu, Mungu alimuinua nani?
Mkombozi. That should be Judges chapter number 3 verse number 9. Judges 3:9. They cried unto the Lord and the Lord raised up a deliverer to the children of Israel. Mungu ndiye anamuinua mkombozi. Baada ya wewe kuugua, tunafika mahali ambapo mkombozi anainuliwa. Naomba wako wainuliwe katika majira hii katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mwenyewe uinuliwe kuwa mkombozi kwa wengine. Maana Biblia inasema kwamba waokozi watakuwepo mlima Sayuni. Tumeokolewa tukuwe waokozi, tunakombolewa tukuwe watakaokomboa na wengine, maana mkombozi yu pamoja nasi. Kwa hivyo unaposimama katika nafasi yako katika mbingu ya tatu kama muombezi, mamlaka inayokugubika na upako ya kutenda katika afisi yako inakufanya kuwa watchman, mwangalizi. An intercessor is a watcher. There are three types of watchers. Mtu anaposema kwamba I am standing in the gap for this family, hauwezi simama kwa pengo kama Mungu hajakuweka kwa ile pengo. Nobody has the power and authority to stand in the gap unless God enables you to stand in the gap. Maana ni yeye anachukua roho yako anaiinua na kusimamisha katika nafasi na ukaomba kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo unaweza anza kwa sababu uko na hiari, lakini Mungu asipounganika na wewe, yote unayofanya haiwezi fua dafu na kuvunja mamlaka ya uzembe. Kwa hivyo there are three types of watchers in the gap. Watchers, watchmen, mabawabu na walinzi wanaosimama katika pengo, katika kufanya maombezi, wakiangalia ni nini endelea na kuzuia mabaya yasije, wanapatikana katika viwango tatu. There are three types of watchers who stand in the gap. In the book of Habakkuk tunampata wa kwanza. Habakkuk anasema nitasimama katika zamu yangu. Three types of watchers in Habakkuk. We find one who is self-appointed. I will stand on the wall. I will stand on my watch and listen to what he will tell me. Yeye mwenyewe anasema nitasimama katika zamu yangu na nisikie. Self-appointed watchman standing at the gap. Self-appointed intercessor standing in the gap. Habakuki anasema hivyo, nitasimama katika zamu yangu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the second type of a watcher in the gap is a man set by the people, a watchman set by the people. In the book of Ezekiel, should be 33 verse number 7. Ezekiel 33:7, anasema nikimuinua mtu na asimame, watu wakimchagua mtu. So you son of man, I have made you a watchman for the house of Israel. I have made you a watchman for the house of Israel. Give me verse number 1. Nipe mstari wa kwanza. Again, the word of the Lord came to me saying, Son of man, speak to the children of your people and say to them, when I bring the sword upon a land and the people of the land, take a man. The people of the land, take a man from their territory and make him their watchman. So second type of watchman standing in the gap, second type of an intercessor is one appointed by men. The first one, self-appointed. I will stand on my watch, Habakkuk. And then the second one, appointed by men. Appointed by men. And then the third one, appointed by God. Watatu, yule aliyechaguliwa na Mungu. Wa kwanza amejichagua yeye, wa pili amechaguliwa na watu, watatu amechaguliwa na nani? Na Mungu. That is verse number 7, ndio watatu. Watchman by God. Kwa hivyo usikwende kutafuta watu kwamba niombee, nimefanya huduma na watumishi fulani. Wakienda mahali wanachukua namba za watu, wanawapea watu namba, wewe nimekurecruit kwa group yangu, tutakuwa tunaomba. Anachukua timu nzima ya kanisa ya intercessors, hao ni wake, muniombee. Anaambia leo nakwenda pale, kesho nakwenda pale, nakwenda pale. Intercessors, nobody can pray for you unless God enables them. Hata wale wa Yesu walimwangusha. Naambia wait for me, watch for me for 1 hour. Anarudi anawapata wamelemewa na mwili. The spirit is indeed willing but the body is weak. Tena anawaambia amkeni, jaribuni hata 1 hour. Wanang'ang'ana wapi? Kwa hivyo unless God takes your burden and puts it in the heart of another, forget about it. Ni wewe umwamini Mungu akugubike na neema ya kuomba. Na kama mko kwa ndoa, mama ombea mzee, mzee ombea mke wako na jamii yako.
Na Mungu ainue wengine kulingana na uaminifu wenu. Kuna watu Mungu atakuunganisha nao kicovenant. Wale mzigo wao unabeba, hata ukitembea unahisi kama mdundo wa moyo wao ni kama wako. Unaweza ingia kwa mfungo ya dharura saa yoyote kwa sababu ya kitu wanapitia, maana mumeunganishwa. Lakini mambo ya kwenda kuanzia leo wewe ni intercessor wangu. Wewe ni intercessor. Kuanzia leo wewe ni intercessor wangu. Oh, haiendi. Mungu atusaidie. May the Lord help us. Mnanyamaza, mnanifanya naanza kufikiri kama pengine haya. God should raise somebody to pray for you or stand in the gap. Don't go raising people to pray for you. Unaona walipomlilia Mungu, Mungu alifanya nini? Aliinua mkombozi. When they cried to God, God raised a deliverer. When you groan in the spirit, God will burden man with the burden of your heart according to his agenda. They may not know you. There are times you groan in the spirit for a Caucasian male. You are groaning in the spirit for an American whom you've never met or even known. But because he's connected to the God who is also your God, and you are groaning in the spirit, his burden, which is God's burden, becomes your burden, and you groan, and a miracle is birthed in another continent because you are ready and available. A watchman appointed by God. Na unabaki kutenda mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya kwa mwana wa Mungu. Whatever you do should be by revelation. Guza mwenzako mwambie chochote unachotenda tenda kwa ufunuo. Whatever you do should be by revelation. Haleluya. Ni Roho Mtakatifu ndiye analeta badiliko. It is the Spirit of God. This is a Holy Ghost conference. Bila Roho Mtakatifu tutakuwa tunatimiliza program. We will be fulfilling a program that every year in August we have a conference, so it is a fire conference, let everybody come. That's why we live to honor the Holy Ghost in all the sessions and in this entire conference. It is his conference. Ni mkutano wa Roho Mtakatifu. Ni yeye ndiye analeta utofauti. Asipopumua pumzi yake kwa wajoli hawa, hawawezi chochote. Asiposhuka juu yetu, mkutano huu utakuwa ni kama vile kutimiliza ratiba tu. Tunamhitaji. Ni yeye analeta utofauti. Inua mkono wako wa kuume juu, sema Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Omba kwa dhati ya moyo, sema Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Haleluya kwa mwana wa Mungu. Kama huyo Roho atakuitika na airai ombi yako, basi mambo yake itabadilika kwa mkutano. Maana ni mkutano wake, apewe sifa Mwokozi. Mkutano unaweza anza na uishe na ukose kusalimia mkono wa moja hao wajoli, lakini Roho akikuitika unapata upenyo wako. Apewe sifa Mwokozi. Atukuzwe Mwokozi. Nitikisie mwenzako hivi, mwambie Mungu akupe nafasi nzuri ya kupokea. Hallelujah. So it's not how much you shout. It is the Spirit of God who takes over. Mamlaka sio katika kelele unayotoa. Ni Roho Mtakatifu anachukua hatamu. Akishachukua hatamu, hata kama unanongonoza tu, vitu vinatendeka. Apewe sifa Mwokozi. Your spirit cannot deliver anything. Let's look at 1 Corinthians 14, 1 and 2. As a deliverer, you cannot deliver without the Holy Ghost. It is not words. It is not words. It is thunder and fire coming out of a true intercessor. Mnakumbuka kifungu cha maandiko nilichowapea katika kitabu cha Zaburi? Sio maneno. Mungu anakufanya kuwa mwale wa moto. Unapounganika roho yako na madhabahu ya mwana kondoo iliyoko mbinguni, maneno unayozungumza kutoka nafasi yako ya mamlaka ni radi inalipuka na moto linatoka kinywani mwako. Kwa hivyo sio maneno yako, ni Roho Mtakatifu ndiye analete badiliko. 1 and 2, pursue love and desire spiritual gifts, but especially that you may prophesy. Verse number 2. For he who speaks in tongues does not speak to men, but to God. For no one understands him. However, in the spirit he speaks mysteries. Hallelujah. Kwa hivyo unapozungumza, Roho Mtakatifu akikuja na kubatize na lugha mpya, wakati ambapo sasa unaongea na kuugua kwa Roho, vitu ambavyo unazungumza ni mafumbo, tena vitu vizito vizito. Hebu ruka nami katika mstari wa 14, verse number 14. Verse 14 and 15 anasema, for if I pray in tongue, my spirit prays, But my understanding is unfruitful. My spirit prays, but my mind does not understand. What is the conclusion then? I will pray with the Spirit, and I will also pray with the understanding. I will sing with the Spirit, and I will also sing with understanding. You can pray with the Spirit. Unaweza omba kwa roho. Roho yake inaomba shaka la bagadaba riba dogolobo. Unaomba kwa roho, na ukianza kwa ndimi hivyo unaingia Roho Mtakatifu akija kaunganika na wewe. Sasa unaomba kwa roho, tena unaomba ndani ya roho. Kuna kuomba kwa roho, roho yako ndio inaomba, na kuna kuomba ndani ya Roho Mtakatifu. Roho mkubwa muumbaji akiunganika na wewe sasa tena sio wewe unaomba kwa roho, ni unaomba ndani ya roho. Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. I was in the spirit on the Lord's day, and I heard, and I turned and I saw. Kwa hivyo unaweza omba, ni wewe unaomba kwa roho, na Roho Mtakatifu akiunganika na wewe unaomba ndani ya roho. Naomba Mungu atuingize mahali ambapo tutaomba ndani ya roho. Hallelujah. We won't just pray with our spirits. May we be able to pray in the spirit. Hallelujah to the Son of God. Apewe sifa Mwokozi. So it's not how much you shout. The Spirit of God takes over and then you become extraordinary. This man called Othniel, the son of Kenaz, Caleb's younger brother, he was an ordinary man. And in the succeeding verses, there's another deliverer called Ehud, the son of Barak. He was a left-handed man. Left-handedness is a sign of weakness. But when the Holy Ghost joins together with you, you and the Holy Spirit on the platform of prayer is a powerful force. Kwa hivyo kuna mkombozi mwingine anaitwa Ehudi mwana wa Baraka. Katika maandiko yanayofuata katika hiyo sura, alikuwa jamaa mwenye mkono wa kushoto, na kutenda kwa mkono wa kushoto ni ashiria ya udhaifu. Lakini pamoja na madhaifu yake, Roho Mtakatifu alipomshukia kama matokeo ya kilio cha wana wa Israeli, alijazwa na nguvu na akakomboa Israeli. Kwa hivyo wewe, licha ya unyonge na udhaifu ulio nao, wewe na Roho Mtakatifu katika jukwaa ya maombi ni jeshi kubwa lenye mamlaka. Utalete ukombozi katika hiyo jamii na vitu vitakuja badilika, maana ameunganika na wewe. Sema amen. Haleluya kwa Simba. Haleluya kwa mwana wa Mungu. Haleluya kwa Simba. When the Spirit of God takes over from you, you are turned into a deliverer. Othniel was turned into a deliverer and a judge. Namuomba Mungu kwa roho yangu nikimsihi kwamba tutakapofumukana kutoka kwa mlima huu, ubadilishwe kuwa mtu mwingine mpya kwa sababu ya ujio wa Roho Mtakatifu. Ukuwe deliverer na ukuwe muamuzi. Apewe sifa Mwokozi. You can only judge things when you are stripped of your scent, you are stripped of your abilities and the complacency that comes with the state you are used to. And then you begin to use the word of God as a yardstick because you operate from the third level, third heavens, your place of authority. When you look at things, you look at them with the eyes of God. When you judge things, you judge them according to what God says. Kwa hivyo Mungu akitufanyia hivyo, orodha ya mbingu itakuwa imekamilika tukitoka katika mlima huu. Apewe sifa Mwokozi. You cannot judge people, you cannot correct people unless you do so to yourself first. Tukiangalia pale mahali ambapo ulikuwa unasoma katika habari ya Othnieli, Judges 3 verse number 9. There's something I want to look at there. Judges 3:9. When the children of Israel cried out to the Lord, the Lord raised up a deliverer for the children of Israel who delivered them. Othniel, the son of Kenaz, Caleb's younger brother. Nipe 10. The Spirit of the Lord came upon him. Hallelujah. May the Spirit of the Lord come upon you. The Spirit of the Lord came upon him and he judged Israel. He went out to war. Look at that. And the Lord delivered Cushan-Rishathaim, king of Mesopotamia, into his hands, and his hand prevailed. Kuna vitu viwili hapa. Hallelujah. Kitu cha kwanza ni kwamba the Lord delivered into his hands. Hallelujah. Delivered The king into his hands. He went out to war and the Lord delivered. God does not deliver unless you arise. As you arise and stand in your position, God delivers into your hands. And then number two, his hand prevail. You cannot prevail against demonic powers that have not been delivered into your hands. As an intercessor, huwezi kama mwombezi huwezi shinda mapepo ambayo hayajawekwa mikononi mwako. Angalia lugha ya Roho Mtakatifu ikibadilika pale kitarakwimu, inasema kwamba aliinuka, Roho wa Mungu alikuja juu yake, naye akawa mwamuzi juu ya Israeli, na akashuka vitani, na Bwana akamweka Kushan-Rishataimu mikononi mwake. Lazima ujue ni nguvu zipi zimewekwa mikononi mwako kama mwombezi. Usiendeende ukikemea kemea mapepo, zingine ni nzee kuliko hata babu wako, na zina mamlaka katika ile eneo, na mafuta yako ikiwa ndogo zitakunyorosha uumie. Kwa hivyo usiwe na joto nyingi tu za kukemea kila kitu yenye umeona. Lazima ujue mafuta niliyobeba imefika wapi, na hii kitu nikiomba Mungu ameshaiweka mikononi mwangu. Usiende tu unaenda kwa mganga unamwaga mwaga mafuta kama mganga mwingine tena ufalme mwingine, ukikemea kemea na kutembea usiku ukizunguka nyumba ya mganga. Pengine anatenda katika level hatari. Toke pale kufiatue, uite maaskofu akuwekee mikono kule meza Bwana ndio upone. Lazima ujue. The Bible says the Lord delivered. Huyu jamaa angalia hata hiyo jina tu, Kushan-Rishataimu. Huyu jamaa sio mchezo. Na alikuwa ametesa Israeli kwa miaka. Wakalia level zote mbili, bado ya tatu Mungu akasema nimesikia, akamuinua jamaa. Jamaa alipoinuka akainuka na mafuta, na alipoinuka alimtegemea Mungu. Roho aliposhuka juu yake, Roho ndo akakwenda akashika jamaa akaweka mikononi mwake. May God deliver the enemies of your destiny into your hand in the name of Jesus. Na ukihisi kama mafuta ambayo uko nayo haitoshi, Mungu akuongoze kwa nabii mwenye mafuta nzito kuliko yako na neema nzito kuliko yako, akuwekee mikono kwa mabega, ufiatue hao maadui ili upate uhuru wako. Apewe sifa Mwokozi. Hoja kusema kwamba usipigane na mapepo ambazo hujawekewa mikononi, ambazo hujapewa chini ya mamlaka yako, sio kwamba uogope. You must network, you must have a spiritual authority, you must have a father so that you pray and operate under the covering of grace. So unaenda tu kwamba nimepokea mafuta, haleluya, mapepo watajua Kibwezi, mapepo watajua Taita, mapepo watajua Kisumu kwamba niko Mungu ana mtu wake. Shaka la baba, katika jina la Yesu tunakemea, tunavunja, tunabomoa. Kuna mengine hatari bwana, hayakuheshimu. Demons recognize authority and rank. The spirit world of the devil operates in hierarchy and demons recognize rank. Kwa hivyo makinika kujua neema ulionayo imebeba mafuta kiasi gani, hata kama intercessor. Kuna mapepo ambazo askofu ndo atakemea na ziendi. Wewe ukija na yako unakemea, zinakuangalia, zinakuhurumia, maana unaitwa kwa jina la Mungu, hazitakutandika zikubamize, lakini hazisongi. Hebu nitikise wewe intercessor aliye kando yako, mwambie makinika kujua mafuta yako iko level gani. The Lord delivered this man into his hands. Alafu kitu kinachonifurahisha tamu zaidi inasema namna gani? And his hand prevailed. I see your hand prevailing. Hallelujah. Your hand shall prevail. Mkono wako utashinda. Bwana akishakupea mikononi mwako, lazima ushinde. Apewe sifa Mwokozi. And his hand prevailed. His hand prevailed. Nakumbuka katika habari yule jamaa aliyekuwa katika hekalu, malango ya hekalu itwayo Nzuri. You remember this man at the gate called Beautiful? After resurrections, ya watu walimpita pita siku zote na anaombaomba Monday mpaka Monday, anaomba anaomba at the gate of the temple called Beautiful. But Peter wakapita pale hakuna kitu, lakini siku ya Yesu, baada ya Yesu kufufuka, hao wakaelewa he was delivered into their hands. Wakamwambia silver and gold hatuna, lakini yale tulionayo tunakupa. Katika jina la Yesu inuka. Si jamaa aliinuka. May our spiritual antenna be awakened to understand what has been delivered into our hands.
Kuna vitu vingi Mungu atakuonesha kama intercessor. Haimaanishi atakikuonesha sasa uinuke tu uchukue masilaha zako, uchukue damu ya Yesu, uchukue neno la Mungu, uchukue anointing oil, uchukue meza ya Bwana na nini nyingine, maji na chumvi, uende upigane nazo. Zingine unaoneshwa, unatulia, unangoja. Mungu unasemaje katika hii habari? Unasemaje? Siku akishakwambia nimesha mkabidhi mikononi mwako, unainuka na unagonga na unapata upenyo. Apewe sifa Mwokozi. Maana kuna zingine tumesukuma sukuma ziendi mpaka tumechoka, tumerudi, tumekaa, tunasema unaendeleaje? Vibaya, lakini nimezoea. Haujaitwa kuzoea ubaya. Tafuta strategy, ugonge hiyo kitu toke pale. Apewe sifa Mwokozi. May God open your eyes to see what God has delivered into your hands. Haleluya kwa mwana wa Mungu. Nina dakika kama 5, na kwa dakika hizi kiasi kidogo kuliko 5, nataka nikushirikishe kitu katika habari ya kuvunja mapatano ama agano. Bwana apewe sifa. As an intercessor, your eyes must be opened to know what has been delivered in your hands, and you must be thorough. Lazima uwe wa kutenda kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Nikiwaza katika nakumbushwa habari ya huyu jamaa anaitwa Hamani. Hamani aliinuka, na alipoinuka katika siku za Mordekai na Esther, kitabu cha Esther, na akaibuka na njama ya kufanya nini? Kuua Wayahudi. Alitaka awaue wote, na katika kuwaua wote pesa fulani alitoa. Esther chapter number 3 verse number 9. Akalipa talanta 10,000. He paid 10,000 talents. 10,000 talents into the treasury for the death of the Jews, because Mordecai refused to bow down. So it says, if it pleases the king, let a decree be written that they be destroyed, and I will pay 10,000 talents of silver in the hands of those who do the work to bring it into the king's treasury. And so an agreement was entered into. Money exchanged hands, and a covenant was put in place. A covenant is a binding agreement, an agreement between two parties with conditions. Kwa hivyo kulikuwa na mapatano ya kiagano. Agano ni kwamba wauawe watu wa kiasi cha thamani cha pesa ngapi? Talanta 10,000 za fedha. Na mapatano ilipoingia pale, njama ilipokuwa ishaiva, Mordekai akapata taarifa, akaingia kwa maombi na akamwambia Esther. Esther pia akaingia kwa maombi. Intercession kali kwa siku 3. Malkia ameacha vinono vitamu vilivyokaangwa vya kuvutia, maana anaomba kwa sababu ya hatima ya watu wake, na aliomba na akaomba, wakatangua ile mkataba, wakatangua ile njama ya kuwa Wayahudi. Ile amri iliyotoka kwamba wauawe, nyingine ikatoka kando yake ikiwapatia mamlaka ya kujitetea. Lakini kitu ambacho hawakufanya ni kwamba hawakuvunja ile covenant. They did not break the covenant. They prayed, they interceded, yes, and the Jews were not killed. But because the covenant spoken of here was not overthrown, they only suspended the implementation of the covenant. Kwa sababu hawakuvunja hii mapatano hapa, waliahirisha tu utimilifu wa hiyo mapatano. Na ninamaanisha nini nikisema hivi? Baada ya miaka kadhaa kupita, anainuka jamaa moja kwa jina la Adolf Hitler na anawaua Wayahudi kwa jinsi ya hatari sana, kwa sababu haikutanguliwa hili. Na katika kujenga hoja yangu, ukiangalia hii ni pesa ngapi? Hii ni talanta, 10,000 talents of silver. When we look at the price of a human being, hebu tuangalie bei ya binadamu katika Leviticus 27:6. Leviticus 27:6. Leviticus 27:6, and if from a month old up to 5 years old, then your valuation for a male shall be 5 shekels. Na kama ni wa kike, valuation shall be 3 shekels of silver. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa bei waliokuwa wakitumia katika Bei ya binadamu. Kwa hivyo kama huyu jamaa alilipa bei ya talanta 10,000 kwamba wauawe watu, tunaweza bainisha ni watu wangapi tukitumia conversion table ya NIV ya 1990s. Talanta moja, talanta ni pesa ya Persia, Persian currency. Talent is Persian currency, shekel is a Jewish currency. Shekeli ni ya Kiyahudi, talanta ni ya Persia. Kwa hivyo conversion according to weights and measures, NIV ya 1990s inasema namna gani? One talent is equals to 3,000 shekels. Talanta moja 3,000 shekels. Hii ni mji ya madini, mji ya biashara, mji ya wasomi, hesabu kibao. Kwa hivyo hebu tuangalie. Talanta moja shekeli ngapi? 3,000. Talanta moja shekeli 3,000. Jamaa alilipa talanta ngapi? 10,000. Kwa hivyo 10,000 tukijumulisha na 3,000. Oasis jamani. Talanta moja 3,000, shekeli, talanta moja shekeli 3,000. 30 million. Aya, tukiangalia hapa na bei ya binadamu wa kiume. Nimesema mwanadamu wa kiume bei yake ni shekeli ngapi? 5. 30 million tukitoa 5 wanakuwa binadamu wangapi? 6 million. Yule jamaa aliyepandwa na mapepo kwa jina la Adolf Hitler aliwaoa wangapi Wayahudi? Milioni 6. Kwa hivyo maombi ilifanyika na ile njama ya kuwa Wayahudi ikavurugwa, lakini mapatano haikuondolewa. Kwa sababu mapatano haikuondolewa, siku zikaenda, baadaye akapatikana jamaa aliyekuwa tayari na ile uwezo ikamshukia na akalenga kutimiliza kupatana na mapatano, maana senti zilibadilishana mikono, wakauawa 6 million Jews. Mtu anasema mbona wanaume ndo wanahesabiwa, kwani kunaendaje? Ukweli wa mambo ni kwamba katika zama za Biblia na hizo siku za kihistoria walikuwa wahesabu wa mama, kwa sababu walijua kwamba uongozi, leadership is handed over to the male. That's why Pharaoh was not concerned with the female children. He was not concerned with the girls. Alijua watu wanazaana wanakuwa wengi, watakuja kutusumbua kwa nchi yetu. Tuue kila mtoto wa kiume ambaye amezaliwa. Maana amejua uongozi unapokezwa watoto wa kiume. Kwa hivyo alikuwa anafujwa na watoto wa kike. Walisema wa kike waache tu, hawana nguvu na hawana njama mbaya na uongozi huwezi washukia. Kwa hivyo tuwaue wa kiume. Ndio maana Herode katika siku za Yesu alikuwa anapiga tu watoto wa kiume akiwaua, akijua kwamba uongozi unashuka kwa wale wa kiume. Lakini habari njema ni kwamba ujio wa Yesu umebadilisha hizo vitu vyote. Wamama ni watu wa nguvu, watoto wa kike ni sawa machoni pa Yehova na uongozi unashuka kwa wote. Lakini katika zama za Biblia walikuwa na hesabu watoto wa kiume peke yake kwa sababu hizo za uongozi kupokezwa. Kwa hivyo ninapozungumza haya sina ubaguzi ama nia ambayo yoyote kuelekea kina dada. Mimi nawapenda na huduma yenu nafurahia. Ninyi ni watu wa nguvu. Apewe sifa Mwokozi. And so as an intercessor, I want to believe God with you that whatever covenant that is operating against your destiny, let it be broken. You may have prayed, prayer may have been made, but I pray that God will push us to a place of thoroughness where we will undo demonic leagues, we will break satanic covenants, we will destroy every promissory note issued on our behalf by men living or dead, so that we go free with nothing hanging over our heads in the spirit world, so that we enjoy the liberty that belongs to the sons of God. Kwa hivyo nataka niamini Mungu pamoja na wewe Kwamba tutakuwa watu wenye kulenga na kuona kwa macho ya kiroho, sio kufanya maombezi tu katika ulimwengu wa roho ya mbingu ya tatu, bali kama kuna mapatano yoyote iliyochukua hatamu dhidi ya hatima yetu, pitia mikono ya mtu yeyote, awe ni hai ama alikufa, kama ni senti ilibadilishana mikono, kama ni mapatano, mtu aliingia kwa mapatano ulimwengu wa roho wa giza akatupokeza sisi kama ukoo wake kwa ulimwengu wa giza kwa sababu ya adhabu ama kupatilizwa ubaya wowote. Mbingu itufungue macho tupate kuona, tutangue vitu kama vile, maana unaweza ukanusurika wewe kwa kizazi chako, wakaja wakaumia wajukuu wako, wakaja wakaumia watoto wako. Kwa hivyo hoja kusema kwamba kwangu ni sawa sio halali. Yupo mfalme ambaye aliambiwa kwamba kwa sababu umeomba sana na kunyenyekea, hii adhabu haitakuja siku zako. Akasema ni mzuri, kama haikuji siku zangu ni sawa. Hakujua kwamba watoto wake pia ni yeye. Mungu atusaidie. Apewe sifa Mwokozi. Ile nakumbusha ile tishio aliyorushiwa yule baba ambaye alitorokwa na wana walimtoroka, baba Elia. Elia akiwa pale, Yezebeli alisemaje? Na miungu wanifanyie na hata zaidi, kama kichwa chako kitabaki juu ya hilo shingo panapo kutua kwa jua leo. That decree was released at a high level of authority by a principality controlling the region called Jezebel. That was a senior witch. Aliachilia kombora, neno moja yenye upako na utishio, mpaka baba badala kukuwa na wana wa kumzunguka pale kuzuia adui kwa malango, akabaki yuko pweke, na ile upako iliyokuja ile neno ikagonga roho yake, akaogopa, akasahau moto aliyoona mlimani, akaamua kutoka mbio. Si alikutana na Mungu? Si alifanya maombezi? Si aliambiwa inua Elisha mwana wa Belmeola, inua Jehu mwana wa Nimshi, na Azaeli pia umuinue kutoka Syria. Si aliwainua? Lakini alitangua ile tamshi kweli? Hapana. Ile roho iliyoinuka kupinga huduma ya Elia Mtishbe, ile roho iliyoinuka kupinga mahame kutoka eneo za uzembe kuingia katika uvuvio wa Yehova, ilikuwa bado inafata mkondo wa reli ya maneno iliyotamkwa. Roho ile ya uvuvio ilipoinuka tena ikapata mwili kwa jina la Yohana Mbatizaji, siku alipojipata kwa Herodia, maana nabii alijipata kwa mfalme Herode na akagonga mambo ya Herodias. Mhubiri mmoja rafiki yangu anasema kwamba alikula. Nabii akikula lazima atabiri. Alipotabiri akagonga vitu pale. Matokeo ninayotaka kuonesha ni nini? Ile roho ilipata nafasi. Binti akaulizwa, chochote unachotaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Na akaenda kuuliza mamake, mamake chini ya uchochezi wa wivu, kwa sababu ni dhambi inagongwa na uvuvio inapaswa kuja, akasema kichwa cha huyo, kichwa cha huyo, kichwa cha huyo. Ile maneno iliyotamkwa na nani? Yezebeli ilikuja ikashika hatamu katika siku ya Yohana Mbatizaji. Mtu amepakwa kisawasawa, akikuangalia hivi unatetemeka, mpaka askari jeshi wanakuja, anaambia zaeni matunda yanayoelekea wokovu. Nani amewaonya? Shoka limeshekwa katika shina la mti, mtakuja kukatwa na kutupwa huko. Watu wanatetemeka, wametoka Dekapoli, miji 10 mbali na Yerusalemu, Samaria na Yuda, wote wanakuja. Hakuwa na posta, hakuwa na road show, sijui kutangaza nini ma social media, alikuwa na mafuta, amejaa Mungu, anavuta watu kuja kwake. Lakini ile maneno iliyotamkwa kwa ulimwengu wa roho ilimpata, maana haikutanguliwa. Na tulionywa hapa, lazima ufungue kinywa ama kichwa kitaenda. Tufungue kinywa, tukate hizo vitu, tutangue hizo maneno. Apewe sifa Mwokozi. Ana nitasema nini mtu wa Mungu? Mimi sina cha kusema. Mungu anasema open your mouth, I will fill it. Tikisa mwenzako mwambie kuna kitu unaweza sema. Hallelujah to the Son of God. Whatever was declared against your destiny, as you stand on this mountain, you can overturn it.
Whatever was declared concerning your marriage, as you stand on this mountain, you can overturn it. It doesn't matter what amount of money exchanged hands. Ni nani alikwenda wapi na kapeana pesa biashara yako ididimie na isiinuke? Ni nani alipeana pesa watoto wako wasisome? Ni nani alipeana pesa ndoa yako isisimame? Haijalishi ni pesa zipi zilibadilishana mikono katika lengo la kuvuruga hatima yako. Yupo Yehova, na katika mlima huu Mungu ana uwezo wa kutumia maneno unayotamka kwa kutangua mapatano yoyote. Sio kuomba tu, tunavuruga na kusambaratisha kila mapatano. Ni pesa zipi zilibadilishana ili kwamba nisifaulu katika tembea yangu na Mungu? Ni nani alikwenda wapi? Wengine mnawasaidia watu na pesa kwa sababu ya roho yako safi. Ati unarudi nyumbani una nauli, nitatembea tu. Usitembee ndugu yangu, chukua hii, abiri gari, pesa zako anakuona unajiona wewe ni bora kunilika na kwenda kwa madhabahu ya kipepo, anapeana ile pesa. Pesa inawakilisha jasho lako, jasho lako linawakilisha damu yako, damu yako inawakilisha uzima wako. Kwa hivyo akiweka kwa madhabahu ya kishetani, wanadhibiti maendeleo ya hatima na maisha yako. Unakuta kwamba unakusanya tele, lakini ni kama inapulizwa ya pepetwa pepetwa, apotea vya ajabu ajabu. Kama ni uhandisi wa kishetani. Leo katika mamlaka ya kimitume, katika madhabahu hii tunavunja kila mapatano, tunavuruga kila pesa iliyobadilishana mikono katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mbingu na ikunasue kutokana na mitego iliyofungwa juu ya hatima yako, iwe ni mapatano walioingia mababu, walioingia mabibi, walioingia watu walio na uhasama nawe na hatima yako. Mbingu inuke kwa niaba yako, ivuruge na kuvunja kila mapatano katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Ninatangaza mikono ijaposhikana pamoja kwa ajili ya kukuangusha haitafua dafu, maana Yehova Mungu wa hekalu hii anainuka kwa sababu ya niaba yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inuka kwa miguu yako, fumbua mdomo, inuka kwa miguu, fumbua mdomo, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu.